Crazy Rocket now available on PMBet.
Mashabiki wa klabu ya FC Lupopo wameandamana mpaka kwa mabosi wa klabu hiyo wakiwa wanagomewa kuondoka kwa beki wa klabu hiyo anayetumikia nafasi ya fullback wa kushoto Chadrack Boka ambaye amekuwa akiwindwa na klabu ya Young Africans. Chanzo cha maandamano hayo ni mchezo ambao ulipigwa kati ya TP Mazembe dhidi ya FC Lupopo ambao ulipigwa tarehe 22 Mei mwaka huu 2024, ambapo klabu ya FC Lupopo ilipokea kipigo cha bao 1-0 ikiwa ugenini. Lakini baada ya mchezo huo mashabiki wala hawakunanga kutokana na matokeo ambayo waliwapata, lakini kitu ambacho kiliwafanya mashabiki hao kuandamana basi ni kutaka kuzuia uongozi kuachana kabisa na mawazo ya kutaka kumuuza beki Chadrack Boka, beki huyu ambaye amekuwa ni mmoja kati ya mabeki muhimili kwenye timu ya FC Lupopo, na hata kwenye mechi dhidi ya TP ama Tout Puissant Englebert Mazembe alionekana kuupiga mwingi kweli kweli. Mashabiki hao wameandamana na kuwafata viongozi wao wakitaka wasitishe mpango wa kumuuza beki huyo, na wamesema kama itatokea viongozi hao watataka kuendelea na dili hilo, basi wahakikishe wanaleta mbadala ambao utakuwa kama au zaidi ya Chadrack Boka. Ikumbukwe kuwa Chadrack Boka amebakisha kandarasi ya mwaka mmoja kwenye timu yake hiyo ya FC Lupopo ambayo alisaini kandarasi ya miaka miwili hapo kabla ama hapo awali. Katibu mkuu wa klabu hiyo Donat Mulongoi alithibitishia chanzo chetu cha habari kwamba mashabiki waliandamana, sababu yao kubwa ni kutaka kuhakikisha hawatamuuza mchezaji huyo, lakini amesema wao kama club wataendelea kusimamia maono yao, na kama itatokea klabu ambayo inamhitaji Chadrack Boka itafika dau la pesa ambayo wao wanahitaji, basi hawatakuwa na shida bali kumuuza beki huyo ambaye amekuwa ni moja kati ya mabeki wa kutumainiwa ama kuimbwa ndani ya klabu ya FC Lupopo. Je, unahisi sakata hili litatamatika vipi? Uongozi wa klabu ya Young Africans chini ya GSM pamoja na Engineer Hersi Said watafika bei ambayo viongozi wa klabu ya FC Lupopo wanaizungumza kuhusiana na Chadrack Boka, ama ni mashabiki watashinda vita hii na klabu hiyo ya FC Lupopo itaweza kumbakisha Chadrack Boka ambaye anatajwa kuwa ni mrithi wa Joyce Lomalisa Mutambala ambaye inasemekana mkataba wake baada ya kutamatika msimu huu klabu ya Young Africans haitamuongezea mkataba fullback huyo wa kushoto. Yes, sikia sasa nikupe mchongo ama nikupe fursa ya wewe kujishindia Toyota IST. Na fursa hii unaipataje? Basi ni kuhakikisha unaingia kwenye website ya kifalme ya pmbet.co.tz, unajisajili hapo na kuweka mkeka wako, ambapo kama utafanikiwa kushinda mkeka wako basi utapata fuba lako ama pesa taslim, lakini pia unaingia kwenye draw ya kushindania Toyota IST ambayo inatolewa tarehe 31 ya mwezi huu. Yes, ni mwezi huu, kwa nafasi unayo ya wewe kwenda kujisajili faster na kuweka mkeka wako na kuhakikisha unaingia kwenye draw ya kujishindia Toyota IST. Website ni pmbet.co.tz. Mimi naitwa Raymond Elias ambaye anapatikana Instagram kama asap_Raymo, lakini pia PMTV tunapatikana huko kama PMTVTZ. Usisahau kusubscribe, kulike na comment.